Mtazamaji wa Kariakoo Media, bado tunaendelea kuongea na mashabiki, pia tumempata chambuzi hapa. Hata umefuatilia kwanza mpira
Yes, nimeutazama.
kwa upande wako, mchezo wa kirafiki Rayon Sport dhidi ya Young Africans wameshinda mabao 3-1. Kikosi kilichoanza umekionaje?
Yeah, nafikiri kwangu mimi nimeona vitu vingi sana ndani ya uwanja kwa maana ya ubora wa wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini pia ukijumlisha na wale ambao walikuwepo. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa unaona kile ambacho kilikuwepo ndani ya uwanja. Kuanzia dakika ya kwanza kwa aina ya kikosi ambacho ameanza nacho mwalimu, ulikuwa unaona kwa asilimia kubwa ni kama alikuwa anapata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa muda mfupi ameweza kutengeneza timu ambayo imeleta ushindani kwenye mchezo wa leo, na hata unaona hakuna maelewano mazuri sana kutokana na muda ambao wamekaa wachezaji, lakini bado mchezaji alikuwa anajua majukumu yake ndani ya uwanja na anafanya kile ambacho mwalimu anakihitaji. Natazama kwenye eneo la kiungo ambako yuko Musa Barakonte, aliweza vizuri sana kuiunganisha safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Ukiachana makosa ambayo amefanyika dakika za kwanza kabisa za kujifunga Young Africans, lakini bado unaona waliweza kurudi mchezoni na akajua nini ambacho anakihitaji kwenye mchezo husika akaweza kukipata. Kitu kingine unamtazama Mamadou Doumbia, Mohamed Doumbia. Nafikiri kwangu mimi moja kati ya wachezaji ambao msimu ujao inawezekana akaimbwa sana ni Mohamed Doumbia. Inawezekana watu wakawa wamewakalili kina Pacome Podo Zouzoua, wachezaji kama kina Maxi Mpia Nzengeli na wengine, lakini Mamadou Doumbia kwa aina yake ya kiuchezaji si mchezaji ambaye ana mambo mengi sana ndani ya uwanja. Kile ambacho nimekiona ni mchezaji ambaye anapenda ule mpira wa kwenye makaratasi, na hii anathibitisha kucheza nje ya bara la Ulaya unahitaji kuwa tayari kwenye uwezo wa kufikiri na utendaji kazi ya kile unachokifikiri ndani ya uwanja. Amenithibitishia hilo. Lakini kitu kingine ni Andy Boyeli, mchezaji ambaye amekuja kwa mkopo kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, lakini unatazama dakika 45 kipindi cha kwanza zinatamatika, tayari alikuwa amefunga goli moja na assist moja. Hii ni vita nyingine kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu msimu uliopita Prince Mpumelelo Dube ndo alikuwa na nyakati nzuri sana, kwa maana matumaini ya Yanga yalikuwa kwa Prince Dube kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwa aina ya wachezaji ambao wamekuja this time, lazima pia Dube ajiandae akiwa anajua kwamba anakwenda kukutana na wapinzani ama aina ya wachezaji ambao watampa changamoto kweli kweli. Nimemtazama pia Celestin Ecua. Hili ni balaa jingine. Yaani namna ambavyo namtazama Ecua, natafuta aina ya mshambuliaji wa kumfananisha na Ecua na kosa. Kwanza ni mchezaji ambaye ana spidi, lakini uwezo wa kufika kwenye matukio kwa wakati. Tazama 1v1 namna ambavyo amekuwa na nyakati nzuri. Mbali na hapo, namna ambavyo akiwa analitazama lango la timu pinzani kuna uhatari ambao anauleta. Sasa ukitazama kwenye kikosi cha Young Africans una Pacome Zouzoua, una Maxi Mpia Nzengeli, una mchezaji kama Celestin Ecua, Mamadou Doumbia. Maana yake unaona kuna namna ambavyo Yanga anakwenda kuongeza uhatari wa namna ya kumzuia msimu ujao, kwa sababu utotegemea mchezaji mmoja kuweza kufunga ama utotegemea mchezaji mmoja kuweza kutengeneza nafasi. Hiki ndio kitu ambacho timu kubwa inapoenda kwenye mashindano makubwa inahitaji kuwa na aina ya wachezaji ambao wanaweza kuiamua mechi bila kujali mazingira yote ambayo yanaendelea ndani ya uwanja. So mimi nafikiri itoshe kusema kwamba Yanga ni bingwa kwa sababu amekuwa na nyakati nzuri zaidi kwenye mechi za anaalikwa kama ambavyo ilikuwepo kule South Africa, akaweza kuchukua taji na leo anafanya kile ambacho alikifanya msimu uliopita. Sio kwa bahati mbaya, lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kukupa hicho unachokihitaji, wanaweza kuishi kwenye mfumo wa mwalimu kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Bado kuna wachezaji ambao hatujazungumza. Offen Chikola ameingia kipindi cha pili na wachezaji wengine, unaona kitu ambacho wamekuja nacho. Kwa hiyo ni mapema sana kuanza kuwawekea matumaini makubwa, lakini kuna namna ambavyo unaitazama Young Africans ambayo imetoka kutoa mataji matano. Mataji matano msimu uliopita, alafu na plus na hii Yanga ambayo imeenda kuongeza wachezaji wenye ubora wa kutosha, unagundua kwamba kuna namna ambavyo msimu ujao Yanga atakuwa na msimu bora zaidi. Kwa hiyo naiona ligi ya msimu ujao ikiwa ngumu sana.
Tunaweza tukasema kazi kwa kocha mkuu wa Young Africans.
Ya, ana kazi kubwa sana kwa sababu Wachezaji ambao wanapaswa kuanza kwenye mechi ni 11, lakini tazama aina ya wachezaji ambao yuko nao, wote ni unaweza ukawa unasema ni wachezaji ambao wanalingana kiuwezo. Kwa namna ya kuamua yupi wa kuanza inahitaji pia uwezo wa kuweza kuamua hicho kitu ambacho unakihitaji, lakini nafikiri itajumuisha pia kulingana na mechi ambayo unakwenda kuicheza, aina gani ya wachezaji ambao wanakufaa. Lakini pia hii ni mechi ambayo ni ya kirafiki, lakini kocha ni mpya. Kwa hiyo kila mchezaji anajaribu kupushi kuonyesha nini ambacho yuko nacho ili kuweza kutengeneza imani kwa mwalimu. Kwa hiyo sitoshangaa kuona hata kina Abubakar Salum Sure Boy wakianza vizuri msimu, kwa sababu kwa hivi sasa kocha atawaachia tu wachezaji, nyie ndio mtaamua nani wa kuanza kwenye kikosi changu kwa kile ambacho utanionyesha pale ambapo nitakupa nafasi.
Tukasema engineer amefanya kazi sahihi.
Hakika hadi hivi sasa unaweza ukasema hadaiwi, kwa sababu naweza nikasema ni mapema sana, lakini kwa namna ambavyo nimewatazama wachezaji wa Young Africans ambao wamesajiliwa dirisha hili, unaona kuna namna ambavyo wanakwenda kuongeza ushindani wa kutosha, kwa sababu kwa msimu uliopita Yanga ni kama kuna baadhi ya wachezaji alikuwa na wakosa kwenye maeneo husika. Baada ya kuumia Yao Kouassi Attohoula, ulikuwa unaona kuna ingia toka nyingi sana, lakini eneo la ushambuliaji Prince Dube alianza kwenye tempo yali ya chini sana. Kuna nafasi nyingi ambazo alikuwa anazikosa. Kwa this time tazama, una Mohamed Hussein ambaye pia kwenye timu ambayo ametokea atakupa hicho ambacho unakihitaji, lakini kwenye hilo eneo la ushambuliaji kutoka kuwa na washambuliaji wawili kwa maana Mzize pamoja na Dube, unakwenda kuwa na washambuliaji zaidi ya wanne kwenye hilo eneo, kwa maana Offen Chikola, Andy Boyeli, Celestin Ecua pamoja na Prince Dube mwenyewe, ikiwa Mzize anazungumzwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo nafikiri kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema engineer ameleta replacement sahihi, na kwenye kila nafasi unaona kuna wachezaji wawili watatu na kuendelea.
Simba watapata tabu, wanasema tabu iko pale pale.
Siwezi kusema watapata tabu, lakini itategemea na namna gani ambavyo wamejiandaa, kwa sababu kwa taarifa ambazo pia zipo ni kwamba Ngao ya Jamii msimu haitokuwa kwenye tournament ya kucheza vilabu vinne. Maana yake itakuwa ni mechi moja tu kwa maana ya Simba na Yanga. Tujamtazama Simba kwa sababu tumemuona tu kwenye mechi ya kirafiki moja, hatujamshuhudia kwa undani. Kwa hiyo inawezekana pia kuna namna ambavyo amekuwa bora msimu huu kulinganisha na msimu uliopita. Lakini yote tutajua baada ya Ngao ya Jamii kutamatika.
Usajili ambao umefanywa na vikosi vyote viwili.
Kwangu mimi nafikiri kwa Yanga wachezaji ambao niliwaekea matumaini makubwa na kwenye mchezo wa leo naona ni kama sikukosea kuwawekea matumaini. Celestin Ecua ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa surprised sana kwa mabeki wa timu pinzani msimu ujao. Watakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kile ambacho Yanga ilikuwa inakimisi msimu uliopita. Atakuwa na uwezo wa kuweza kuivusha Yanga kwenye nyakati ngumu. Lakini mchezaji mwingine ambaye nilimwekea matumaini ni Mohamed Doumbia, na amenithibitishia hilo. Kwa dakika kadhaa nimemuona ni mchezaji ambaye anacheza kwa utulivu mkubwa, anacheza kama mchezaji ambaye tayari amekomaa kifikra, yani akiwa uwanjani anajua nini cha kufanya. Lakini mchezaji mwingine ni Musa Barakonte. Namna ambavyo ameweza kuvivaa viatu vya Khalid Aucho kwenye mchezo wa leo, of course inawezekana visimtoshe kwa sababu Aucho ni mchezaji ambaye amekaa kwa muda kwa kikosi cha Young Africans, lakini amefanya pia vizuri akiwa na Young Africans. Kwa atahitaji pia Musa Barakonte kuweza kuthibitisha hilo daraja, sio tu kwa mchezo wa leo ambao nimemuona, kwa mechi nyingine ambazo zijazo. Lakini kama ameweza kufanya hivyo kwenye mchezo wa leo, ikiwa ana pacha sahihi kwa maana ya Mudathiri Yahaya pamoja na Duke Abuya, ndo unajaribu kuvuta picha, una hao wachezaji watatu kwenye eneo la kiungo, unaona kwamba kuna namna ambavyo Yanga itakwenda kuwa bora sana kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao nimeona ni wachezaji ambao Young Africans alikuwa na wahitaji, na of course amepata wachezaji ambao watakwenda kumsaidia. Lakini kwa Simba nafikiri hadi hivi sasa ukimshika shabiki yoyote wa Simba begani ukamwambia kupangia kikosi cha Simba, ni ngumu sana kumwacha Jonathan Sowah nje. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwenye uwezo ambao wamekuwa nao, mbali na kuwa wachezaji kama kina Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba msimu uliopita walikuwa na nyakati nzuri, lakini huyu Jonathan Sowah inawezekana akawa hatari zaidi kuliko hao wachezaji kulingana na sifa ambazo yuko nazo, lakini aina yake ya kiuchezaji akiwa ndani ya uwanja inawezekana ni mchezaji ambaye msimu ujao Pia atawanufaisha Simba pakubwa. Kwa mchezaji mwingine kwa Simba ni Neo Maema ambaye bado haijawa rasmi, lakini asubuhi ya leo alipewa thank you kule Mamelodi Sundowns, na kinachosubiriwa ni mashindano ya CHAN yaweze kutamatika tujue hatima ya wapi anakwenda. Lakini kama Simba, taarifa ambazo zinazungumzwa itakuwa ni kweli, ni mchezaji ambaye atawasaidia pakubwa kwa sababu ya huo uzoefu ambao yuko nao. Amecheza mashindano ya CAF Champions League, anajua namna ya kuweza kukabiliana na mazingira ya mechi ngumu na mechi nyepesi. Lakini kwa mchezaji wa mwisho kwa upande wa Simba ambaye naamini inawezekana hajazungumzwa sana lakini akaisaidia sana Simba msimu ujao ni Mohamed Jabiri. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye anatokea ligi dhaifu ukilinganisha na Tanzania kwa maana ya Kenya, lakini kwa namna ambavyo nimemfuatilia, sifa ambazo yuko nazo, kuna kitu kikubwa sana ambacho atakiongeza kwenye kikosi cha Simba.
Mimi nikushukuru.
Asante.